Hiyo. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Tukiachana na hayo, tangu kukamilika kwa uchaguzi wa tarehe 9 Agosti, Wakenya wengi wametamaushwa na kimya cha Rais Kenyatta hata baada ya naibu wake William Ruto kutangazwa kama rais mteule. Licha ya Uhuru kukutana na washikadau mbalimbali baada ya matokeo hayo kutolewa na kuahidi kuwa patakuwa na amani baina ya serikali ya sasa na ijayo, Uhuru amesalia kimya. Willy Lusige anatathmini ukimya wa Uhuru.
Viongozi mbalimbali kutoka mataifa ya nje wakiendelea kutuma pongezi kwa rais mteule William Ruto, ujumbe wa Marekani ukiongozwa na Seneta Chris Coons ukizuru nchini na kukutana na pande zote katika mgogoro wa uchaguzi huu.
The outgoing heads of state have had the courtesy of calling the presidents-elect and congratulating them and demonstrating their desire for a peaceful transition.
Wakenya wengi wakielezea kushangazwa na kimya cha Rais Kenyatta kuhusu matokeo ya uchaguzi huo.
I think the president should actually speak something for the sake of the country, for the sake of a lot of his supporters or people like him, and the nation as a whole. He should come out and say something, whether it means acknowledging, acceding, or rejecting it altogether like Raila has done.
Je, kimya cha Rais Kenyatta kinaashiria nini?
According to the law, a sitting president must be advised. He must have been told the results, and probably the results came out against what he was earlier briefed. So he needs to come out as head of state.
Lakini baada ya kukutana na seneta wa Marekani Chris Coons, Rais Kenyatta alitoa ahadi ya kukabidhi madaraka kwa utawala mpya kwa njia ya amani.
Comes out and says something about the elections as a president of the country. I'm very sure it will cool down the political temperatures, the animosity and the hate.
Mwaka 2002 Rais Mwai Kibaki aliibuka mshindi licha ya rais wa wakati huo hayati Daniel Arap Moi kumuunga mkono mgombea wa urais Uhuru Kenyatta. Ila baada ya matokeo kutangazwa, Moi alijitokeza wazi na kukubali kuwa Kibaki ndiye alikuwa ameibuka mshindi. Lakini tofauti na sasa, Uhuru Kenyatta amebakia kimya.
President Kibaki won in 2002. However painful it was to the late President Moi, he had the courtesy of acknowledging Kibaki's victory and promising a smooth transition.
Naye Kibaki mwaka 2013 alikubali matokeo na kumpongeza rais mteule Uhuru Kenyatta. Katika taarifa hiyo, Kibaki akisema na nukuu, "Kwako rais mteule Uhuru Kenyatta ambaye umetangazwa kwa mshindi na IEBC, na kutakia kila la heri katika safari yako ya kuongoza Kenya." Licha ya ukimya wa Uhuru, viongozi mbalimbali hususan marais wa bara la Afrika wameendelea kumpongeza Ruto kama rais mteule, wakiongozwa na rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa.
The head of state comes out and says, look, yes, Ruto is the president-elect, but there is a dispute that has been taken to the Supreme Court, and as a head of state, I'll wait for the Supreme Court decision. Then I come out and probably congratulate the deputy president. But keeping quiet, I think for many people, they don't understand. That is not a good form of communication for the general public.
The disadvantages of Uhuru's silence is that it gives the Kenya Kwanza elected members and the constituents this assumption that the president hated them, both in the campaigns and even after the aftermath of the campaigns. If the president would have come out strongly and said they congratulate William Ruto, even as they await for the exhaustion of all available legal remedies to the parties that have not agreed with the outcome, it would have softened the hearts of the Kenya Kwanza leaders.
Willy Lusige, KTN News, Nairobi.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inanipa fursa ya kuchukua pumziko fupi.